Msitu wa Masingini, wilaya ya Magharibi A, Unguja, ambapo leo Disemba 28, 2024 makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amekuja kuweka jiwe la msingi katika mradi wa Zipline na urafiki mazingira ndani ya hifadhi hii ya Masingini. Huu ni mwendelezo wa shamra shamra za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar. Jina langu ni Fatma Bernard, nyuma ya kamera yangu ni Jabir Ridhiwani.
Kupitia miradi ya namna hii, serikali na jamii itaingiza kipato kutokana na utalii na kufanya uhifadhi wa msitu uwe endelevu na kuendeleza huduma za makazi kwa wanyamapori na viumbe wengine wanaotumia msitu hii na hifadhi hii. Lakini kubwa zaidi, litatusaidia katika hifadhi ya maji kwa kuchochea upatikanaji wa mvua zaidi, lakini na pia katika hifadhi na kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Hizo zote ni miongoni mwa tija ambazo mradi huu unaweza kuzihamasisha, hasa katika zama zetu hizi ambazo nchi yetu inakabiliwa na dunia kwa ujumla, na ndio maana tunapambana na athari za mazingira zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu wananchi, naomba niwakumbushe kwamba msitu huu ni muhimu sana kutokana na yale kwanza tuliyoelezwa, lakini na uwezo wake wa kuhifadhi maji yanayotumika na wakazi wa mji wa Zanzibar. Mbali ya matumizi hayo, lakini tunaambiwa kwamba chemchemu zilizopo katika maeneo ya Mwanyanya, Mtoni, Amani, Welezo, Mtopepo, Mwera na Bumbwisudi na Kianga, chanzo chao kikubwa ni kutoka katika eneo hili la Masingini. Hivyo mbali ya kutoa huduma hizo, msitu huu ni muhimu kwa kilimo kupitia mito hiyo ya chemchemi. Lakini mbali ya hilo, tukumbuke kwamba sasa hivi naamini tupo katika msitu huu, tunasahau yanayozunguka msitu huu. Yanayozunguka msitu huu mojawapo ni ujenzi mkubwa ambao umeendelea, na pengine kama si juhudi ambazo zilichukuliwa na serikali, leo msitu huu usingekuwepo. Umenyemelewa na bado unaendelea kunyemelewa kutokana na ujenzi mkubwa sana. Na mimi ninaamini pamoja na hifadhi hiyo, lipo eneo bado la msitu ambalo limevamiwa na ujenzi. Sasa moja katika jambo muhimu la msitu huu linakuwa ni sehemu ya mapafu ya mji wa kuvuta hewa. Maana yake kila unapotembelea tumebakia ni majumba matupu. Sasa ukitaka mji wenyewe nao unahitaji kuvuta hewa, sehemu ya kuvuta hewa, basi haya msitu huu ni mapafu ya mji wetu na makazi yetu ya kuvutia hewa. Bila kuwa na hifadhi kama hii, basi hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo ni muhimu kuutunza, na njia hii itasaidia kuutunza kwa sababu moja, itasaidia watu kuwepo kwa muda mwingi. Baada ya kusema hayo, napenda niwaombee sote ambao tumeshiriki katika shughuli hii, basi Mwenyezi Mungu atujalie turudi tulikotoka kwa salama. Na baada ya kusema hayo, napenda kutamka kwamba sasa, kutamka rasmi kwamba tumeweka rasmi jiwe la msingi la mradi huu wa Zipline leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mheshimiwa, sisi katika Wizara ya Kilimo ambayo tunaendelea kuisimamia kwa miongozo tuliopewa na Mheshimiwa Rais pamoja na nchi kwa ujumla, Ni kwamba tunayo miradi mitano kwa mwaka huu, na leo wewe umefungua historia kwenye awamu hii au katika mwaka huu. Kwa hiyo sisi mradi wetu wa kwanza ni mradi huu wa Masingini. Tutakuwa na mradi ambao unaenda kuangalia uchunguzi wa magonjwa, maana maabara ambayo itachunguza magonjwa yatokanayo na mifugo na kutushauri vyema namna bora ya kufuga ili kusudi tuongeze uzalishaji. Lakini vile vile tutakuwa na mradi mkubwa ambao tumejenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo ya Cheju B awamu nyingine ya pili. Mheshimiwa, tayari mradi huu nao uko tayari na unaenda kuzinduliwa, hauendi kuwekewa jiwe la msingi. Lakini vile vile tutakuwa na mradi mwingine ambao miwili iko Pemba. Mmoja ni mradi ambao wa kukarabati ujenzi wa maghala. Tumejenga ghala la kuhifadhia chakula. Kama tunavyokumbuka kwamba Wizara ya Kilimo inao mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tunatafuta namna ya kuhifadhi chakula kile ambacho kitanunuliwa wakati wa msimu wa mavuno inapokuwa imefika, ili kusudi kujiwekea akiba na nchi kuwa na uhakika na usalama wa chakula wakati wote. Na mradi mwingine ambao upo pale Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika eneo la Kinyasini, ambao nao mradi kwa kushirikiana na wawekezaji ni ujenzi wa maghala ya kisasa ambao lengo lile lile la Mheshimiwa Rais la kwamba tuone kwamba bidhaa zinazopatikana za vyakula basi wafikie wananchi kwa ufanisi na kwa bei yenye unafuu. Mheshimiwa, hiyo ni miradi ambayo tuko nayo kwa mwaka huu sisi Wizara ya Kilimo. Lakini mradi huu kama ambavyo umeelekezwa au umeelezwa, Mheshimiwa, mradi huu utakuwa ni wa kwanza kwa Zanzibar au kwa Tanzania kwa ujumla. Mradi huu kama ambavyo tumeelezwa kitaalamu, dhamira yetu, fursa tunazo katika hifadhi zetu za misitu, lakini tumekuwa tukizoea kwamba tunatumia nguvu kubwa kuwaelimisha wananchi kuona umuhimu wa misitu, lakini bado changamoto za uharibifu wa misitu yamekuwa yakiripotiwa, imekuwa ikiongezeka. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba suluhisho la pekee, na hii tumejifunza kwa kupitia msitu wetu wa Jozani, kwamba baada ya kuangalia zile community ambazo vijiji vilivyozunguka hifadhi ile pale, Mheshimiwa, wewe ni shuhuda, ulikwenda kufungua ama kuzindua mradi wakati kipindi kile mwaka kama hivi ambao tunaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kutoa wito na tunaendelea kuwaomba wananchi waendelee kuiunga mkono serikali katika jitihada zake za kutafuta suluhisho ya matatizo yao. Kwa hiyo sisi tuko mbele katika kusimamia haya, na wao tuendelee kuwa pamoja, tuende sambamba, tuhakikishe hifadhi inalindwa. Na mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba msitu huu una baraka nyingi, una faida nyingi. Leo kila mtu anahitaji kila asubuhi na kila wakati tupate maji, na maji yote mheshimiwa ya mji wa Zanzibar, chanzo cha maji tunayokunywa tunapata kwa kupitia msitu huu ama hifadhi hii. Lakini tumeona kwa namna gani kuna spishi mbalimbali zimo ndani ya hifadhi yetu. Leo hapa wengine wanaona kitu, wakiona watu wamezunguka zunguka, sisi wenyewe tumeshakuwa rafiki nao. Kwa hiyo tukiona unanyanyuka, tunaona tunaangalia mguu wako tu, sio kamkanyaga. Ukikanyaga maanake ukisababisha madhara yote, mheshimiwa wako askari hapa atakuita pembeni. Mwisho wa siku tuanze makubaliano, ni shilingi ngapi umeziondosha na ngapi utazirejesha katika eneo ambalo zimepungua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni awali usimamizi na uhifadhi wa misitu na rasilimali zake hapa Zanzibar ulilenga zaidi katika tija ambazo za asili ikiwemo makazi kwa wanyamapori, kuhifadhi maji, kuhifadhi hewa ya kaboni, kuvuta mvua na kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Baada ya mabadiliko ya kisera na kimahitaji ya utalii, wizara imebuni miradi itakayowekezwa katika misitu ambayo itakuwa rafiki wa mazingira ikiwa na lengo kuu la kuhifadhi misitu hiyo huku ikizalisha mapato yatokanayo na utalii ambayo yatajikita kuongeza nguvu katika uhifadhi, uchumi wa nchi pamoja na ustawi wa jamii katika maeneo ambayo yanazunguka maeneo hayo au wakazi wanazunguka maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hatua ya awali, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale iliandaa mwongozo wa miradi rafiki na mazingira ambayo leo hapa mwekezaji amesema waliona kuna tovuti Ya Wizara ya Utalii inayopendekezwa kutekelezwa katika maeneo ya misitu ya hifadhi. Mwongozo huu umetangazwa katika tovuti za wizara yetu na Wizara ya Utalii. Wizara ya Kilimo tayari imeshapata wawekezaji katika hifadhi za taifa ya Jozani, msitu wa hifadhi wa kimaumbile wa Masingini na msitu wa hifadhi wa Kiwengwa pamoja na misitu ya jamii ya Mtende, Ukongoroni, Changarawe na Muyuni C. Katika miradi hii ni huu hapa ambao leo Mheshimiwa umeuzindua, umewekea jiwe la msingi hapa Masingini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi uliowekea jiwe la msingi leo ambao ni zipline una thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.5 milioni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 3 na milioni 900 kwa awamu ya kwanza, ambapo mkandarasi na mshauri elekezi wa mradi huo raia wa Kenya, hadi sasa utekelezaji wake umeshafikia asilimia 85 kama ambavyo ulivyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa zipline ni mradi ulio rafiki kwa mazingira ambapo mgeni atapata kuona kutokea juu, viewing, na kufurahia mazingira ya msitu wetu huu katika masafa ya kilomita 1 sambamba na kujionea bayoanuai mbalimbali na wanyamapori na mimea katika msitu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo itaendelea kuimarisha usimamizi wa rasilimali za misitu kupitia miradi rafiki kama ya mazingira na kuhamasisha jamii na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanashiriki ipasavyo katika kutunza, kuimarisha na kuendeleza rasilimali za misitu ili tuweze kwa pamoja kujenga mazingira sahihi ya kuwa na miradi itakayonufaisha wawekezaji, serikali na wananchi kwa jumla. Pia wizara itaendelea kuweka mazingira wezeshi yatakayovutia wawekezaji wa miradi kama hii ili kuchochea kuongezeka kwa mapato yanayotokana na utalii pamoja na kuhimiza juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira pamoja na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kampuni ya Zanzi Eco Tourism ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa na lengo la uwekezaji katika maeneo ya vivutio vya utalii. Kampuni hii inamilikiwa na kuendeshwa na wazawa. Wakurugenzi wa kampuni hii ni wazoefu wenye uweledi katika uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za kitalii katika maeneo mbalimbali ikiwemo Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazo la uwekezaji katika maeneo ya hifadhi liliibuka baada ya kufanya utafiti binafsi, tukagundua kwamba upo uwezekano wa kuwekeza katika maeneo ya hifadhi. Ndipo tuliposoma mwongozo wa uwekezaji katika misitu ya hifadhi kupitia tovuti ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Hata hivyo, hadi kuanzishwa mradi huu haikuwa kazi rahisi kutokana na changamoto tulizokabiliana nazo ambazo zilitupelekea kuchukua muda mrefu kupata vibali vya kutekeleza mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unajumuisha ujenzi wa vivutio mbalimbali vikiwemo zipline, mkahawa yani restaurant, mnara wa kutizama msitu pamoja na mji wa Stone Town yani viewing tower, nyumba za juu ya miti tree houses, mahema ambayo ni tented camp, daraja la kunesa nesa hanging bridge, canopy bridge, cycling ambayo ni baskeli na shughuli zingine kama picnic site. Hata hivyo, kwa hatua ya awali tumeanza na mradi wa zipline na mkahawa ambao utagharimu fedha za Kitanzania takriban milioni 900 kwa awamu ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa zipline ni kivutio kipya cha utalii na ni kivutio cha kwanza kufanyika Zanzibar ambacho kinaongeza thamani idadi ya vivutio vingine vilivyopo nchini. Kivutio hichi ndio kikubwa chenye urefu wa kilomita 1 ukilinganisha na maeneo mengine vilivyopo Tanzania. Aidha, napenda kukuhakikishia kuwa kivutio hiki cha zipline ni salama na kimejengwa kwa kuzingatia ubora na viwango ambavyo mkandarasi wake ni mzoefu katika ujenzi wa mradi ya aina hii katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Kenya na Uganda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kusimamia vyema makubaliano tuliyoingia na serikali katika kutunza mazingira, ulipaji wa kodi, ugawaji wa faida na ajira kwa jamii iliyotuzunguka maeneo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru Waziri wa Kilimo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, watendaji wote wa Idara ya Misitu wakiongozwa na mkurugenzi kutokana na mashirikiano yao ya dhati kuanzia hatua za awali hadi kufikia mafanikio haya yaliyozinduliwa leo. Kwa ujumla niseme asanteni sana. Mwisho kabisa ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuja hapa Kutuwekea jiwe la msingi la mradi huu wa Zipline. Tunashukuru sana. Lakini nimalizie kwa kusema mradi huu una faida nyingi na una maslahi mapana kwa kina mama sana sana wanaoishi maeneo ya jirani na Masingini, kwa kuwa tunakwenda kuanzisha programu ya vyakula vya kienyeji na vitakuwa vikifanywa na hawa kina mama, nao watajipatia kipato kupitia mradi huu. Lakini pia tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega na wananchi wa mazingira yaliyotuzunguka, hasa katika sekta za afya pamoja na elimu, kwa pale tutakapohitajika kutoa mchango na tukishirikiana nao kwa kina. Niwashukuru sana na nasema asanteni sana.
Tayari uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa Zipline na urafiki mazingira umeshakamilika, ambapo mradi huu umebeba thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 900, ambapo inaenda kuvutia watalii. Ndani ya mradi huu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinavyotengenezwa ikiwemo daraja la kunesanesa, picnic site pamoja na baskeli na mengi tu mengineyo, tena kuvutia utalii hapa visiwani Zanzibar.